Hiki ni kikosi cha Simba ambacho leo kinaanza na Tabora, na kwenye kikosi cha kwanza kabisa golini pale atakuwa Kamara, Kapombe, Hussein Hamza, Che Malone, Kagoma, Kibu, Ngoma, Ateba, Ahoua, Mpanzu. Hichi ndio kikosi ambacho kinaenda kutafuta alama tatu ambazo wanahakika watazipata kule Tabora. Na tunajua Tabora ndio moja kati ya timu ambayo sasa hivi performance yake iko vizuri sana. Namna ambavyo wachezaji wanacheza, namna ambavyo combination ya kocha na wachezaji wake iko vizuri sana. Kwa sasa hivi Simba option yao ni kushinda hii mechi kwa pointi 3 ili waweze kuwa kileleni. Kama unakumbuka vizuri mechi ya jana Yanga walicheza na kushinda goli 4 ikawapelekea kukaa kileleni kwa pointi 2 dhidi ya Simba. Sasa Simba wana kibarua cha kuchukua pointi 3 kutoka kwa Tabora ili kuwazidi Yanga na kurudi pale kileleni. Sasa Tabora nao ukitazama namna ambavyo wamejipanga kikosi chao, na mmoja yuko Noeli, kuna Bikoko, Emmanuel anaanza, K Pemba anaanza, Banele anaanza, Bunganga anaanza, Kedrick Odonga, Goha Chikola. Na kwenye benchi huku unampata Mandanda, Shafi Yasini, Shedrack Joseph Kombo, Semsem, Ibrahim Rajabu Hashim. Na uzuri wa Tabora ni moja kati ya kikosi ambacho kina force matokeo vizuri kabisa. Nadhani mashabiki wa mpira wanaelewa kile ambacho kinatokea mechi ya leo ambacho kitaenda kutokea. Mashabiki wamejitokeza sana na hii inaonyesha kwamba watu wengi wanahitaji kuiona hii mechi ikiwa na matokeo mazuri. Lakini kikubwa zaidi pia ukitazama mashabiki wa Simba na wachezaji wa Simba wako na utayari wa kupata matokeo mazuri juu ya hii mechi, kwa sababu ukitazama vizuri hii mechi ndio mechi ambayo inaenda kutoa tafsiri ya ushindi wa Simba. Kumbuka wakipoteza hii mechi wamepoteza pointi muhimu sana kwa timu yao, kwa sababu hii ndio mechi pekee ambayo itawapeleka kileleni. Na hatujui kama Yanga pia watapoteza mechi ambazo zinakuja mbeleni, lakini kwa Simba hii ni mechi kubwa na ni mechi adimu mno kwao kuipata, kwa sababu ndio mechi ambayo itawarudisha pale kileleni. Na Tabora kwa sababu ni mechi muhimu na ni mechi ambayo inapigwa nyumbani na tumeona kuna mashabiki wengi wa Tabora, basi kupitia hivyo tafsiri yake ni kwamba pia Tabora kwao ni mechi muhimu sana. Kuipoteza itakuwa ni kazi. Kumbuka inapigwa kiwanjani kwao Tabora, na Simba wakiwa kama timu wageni kwenye mchezo huo. Sasa ukitegemea kwamba Tabora wapoteze mchezo huo kirahisi itakuwa ni uongo. Kwa hiyo hii ni baadhi ya kile ambacho kimetokea sasa hivi. Ukitazama vizuri kabisa Tabora fixture yao walioitoa sasa hivi juu ya mechi ya leo, unaweza ukatafsiri kwamba wamejipanga namna gani kuikabili hii mechi. Lakini pia kikosi ambacho sasa hivi Simba wamekiposti kwenye mitandao ya kijamii ni namna gani tunasema kuikamia hii mechi. Wanaitaka hii mechi kweli kweli. Wameanza na kipa bora kabisa Kamara, lakini Kapombe na Hoseni pia wameanza upande wa kushoto na kulia. Hamza na Che Malone ameanza pia. Ukitazama vizuri Kibu yuko ndani ya nyumba, Ngoma yuko ndani ya nyumba, Ateba naye yupo ndani ya nyumba na Mpanzu akiwa yuko mbele kabisa. Ukitazama vizuri hichi kinatoa tafsiri kubwa ya kwamba Simba wanaitaka hii mechi kweli kweli. Wanazihitaji pointi 3 ili kurudi pale tunasema kileleni. Ikiwa jana Yanga wamewatoa kwenye kilele hicho, basi Simba wanaitaka hii mechi kurudi kileleni. Mashabiki wako tayari kuitazama hii mechi kama mechi moja muhimu mno.